Halo ndugu mpenzi mtazamaji wa kilimo cha Dragon Tanzania, karibuni muendelee kutufuatilia katika vipindi vyetu tunavyoendelea kufundisha katika chaneli yetu ya YouTube na group letu la WhatsApp ambayo yote ni kilimo cha Dragon Tanzania. Somo letu la leo ni je, chanzo chako cha mbolea ya matunda au samadi ambayo unatumia kukuzia matunda yako ya dragon, je, ni cha uhakika? Una chanzo cha uhakika? Endapo ikatokea tatizo lolote kwamba umekosa mbolea, maana yake uzalishaji wako utakuwa hafifu au mwisho wa siku ukashindwa kabisa kuzalisha. Kwa hiyo sisi kilimo cha Dragon Tanzania, kwa kuwa tumeanza utafiti wa matunda ya dragon na kuyazalisha kwa kiwango kidogo, japo kwa sasa tunaelekea kiwango kikubwa katika uzalishaji, sisi tunatumia mbolea ya kuku au samadi inayotokana na kuku. Na ili tuweze kupata mbolea ya uhakika, basi tuliamua kuanzisha mradi wa ufugaji wa kuku, ambao tuliona tukifuga kuku kwa njia ya keji ndo tunapata mbolea iliyo nzuri na yenye kukaa kwa muda mrefu kwenye ardhi bila kuisha. Hivyo ikapelekea matunda yetu yakawa na chakula kizuri kwenye ardhi na kupelekea kupata matunda yaliyo bora. Kwa hiyo uzalishaji wetu unategemea mbolea ya kuku. Chanzo chetu cha mbolea ni cha uhakika kama hivi. Maana yake kuku hawa wanakwenda mpaka wanaanza kutaga, watokea wakiwa vifaranga, bado tunapata mbolea iliyo ya uhakika bila upungufu. Kunakuwa na mapungufu endapo unafuga kwa kutumia kupitia njia ya chini, kwamba unaweka malanda alafu ndo unaweka kuku. Njia hiyo ina mapungufu kidogo, kwa sababu yale malanda yanakuwa yanaweza kawa mengi kuliko mbolea au mbolea ikawa nyingi kuliko malanda. Lakini mwisho wa siku malanda yanasababisha mbolea inaisha haraka kwenye ardhi na matunda mwisho wa siku yanakosa mbolea. Kwa hiyo ili uweze kupata mbolea ya uhakika, unaweza ukatumia ng'ombe, mbuzi, sungura, kondoo na wanyama wengine ambao unaweza ukawafuga wakakupa mbolea ambayo ni nzuri. Kwa hiyo kwetu sisi tunatumia kuku ambao tukiweka kwenye keji kama hivi tunatoa mbolea iliyo sahihi. Kwa hiyo ukiangalia kuku hawa ambao wako juu, hawa watatupa mbolea kupitia mbolea yao itashuka kwenye hizi bati za mwanga. Ikishashuka basi bati hilo likitolewa, mbolea inamwagwa moja kwa moja na inaenda shambani mahali ambapo pameandaliwa kwa ajili ya kuozesha. Ikishaoza baadaye inaingizwa shambani na inakuwa tayari kwa matumizi ya dragon. Ni vizuri samadi yako ikaoza kwanza, kwa sababu samadi inapooza ina reaction kubwa sana. Hata kwa kuishika tu kwa mkono au kuisogelea mahali ilipo, utakuta inatoa joto jingi sana ambalo linaweza kuleta madhara kwenye mazao yako. Hivyo basi ni vizuri ukaandaa sehemu ambayo inakuwa ni vizuri ukiwa umechimba shimo, unaenda unaimwaga pale kwenye shimo, alafu ukiwa na chanzo kizuri cha maji unamwaga maji eneo lile ili iweze kuoza haraka. Na kwa wenzetu wa Kenya, mtu analima dragon lakini ana mradi wa kuku, alafu pia ana mradi wa sungura na ng'ombe, lakini mbolea hii yeye anaingiza kwenye biogas. Ikitoka kwenye biogas imeshazalisha gesi, kwa hiyo umeme pamoja na chanzo cha nishati kwenye shamba lake anatumia samadi ya sungura, mbuzi na kuku, anatengeneza umeme. Ikishatengeneza umeme, ile inayotoka ndio inakuwa mbolea kwenda shambani. Na mara nyingi mbolea inayotoka kutengeneza biogas inakuwa na nguvu sana kwenye shamba. Ni mbolea nzuri sana kwa mimea kwa sababu inakuwa na hydrojeni ya kutosha. Sio hydrogen, no, ni nitrogen. Nitrogen inakuwa ni ya kutosha, kwa hiyo unapata mbolea iliyo nzuri. Kwa hiyo unaona sasa kwa mkulima kama huyo anapata mazao kadhaa kutokana na mzunguko wa shamba lake. Kwanza anapata kuku, nyama, kipato, alafu anapata mbolea. Mbolea hiyo inampa Umeme, inampa nishati ya kupikia na kuendesha mitambo mingine midogo midogo, lakini hata akifunga kwa ukubwa anaweza kaendesha mitambo mikubwa, mashine za kusaga, mashine za kutengeneza chakula na kadhalika. Lakini pia kutokana na hiyo mbolea anapata sasa matunda yaliyo mazuri ambayo yanakuwa ni ya asili, organic, hayana sumu yoyote. Kwa hiyo mwisho wa siku anakuwa na mzunguko mzuri wa shamba lake, ana uhakika wa mbolea ya kulisha shamba, lakini pia ana uhakika wa chanzo cha umeme, lakini pia ana uhakika wa kuongeza kipato. Asanteni kwa swali letu la leo, tumelijibu kwamba chanzo changu cha mbolea inayohudumia shamba langu, je, ni cha uhakika? Ni kweli chanzo changu ni cha uhakika. Asanteni sana, karibuni tuendelee kuifuatilia chaneli ya Kilimo cha Dragon Tanzania. Kwa msimu wa mfungo wa Ramadhani na Kwaresima tumetoa ofa ya miche ya Dragon. Mche mmoja utanunua kwa Tanzania shilingi 4,000 badala ya shilingi 5,000, na kwa ukiagiza mbegu kuanzia 100 na kuendelea, basi utapata ofa ya mkasi mmoja wa kufanyia pruning kwenye shamba lako. Asanteni sana, mawasiliano yetu ni 0713191213. Tunapatikana kwenye grupu la WhatsApp ambao mara nyingi kila video inayokuja hapa YouTube inakuwa na linki ya kujoin WhatsApp moja kwa moja. Utajoin WhatsApp moja kwa moja. Tunachokijadili kule ni masuala ya kilimo na uzalishaji, kuongeza thamani ya mazao yako kwa namna yoyote ile. Ni namna gani unaweza ukaongeza thamani ya mazao yako? Kwa ndo mijadala inayokwenda huko. Haturuhusu matangazo mengine tofauti na kilimo cha uzalishaji hasa hasa wa matunda, tukiwa tumebezi sana kwenye tunda la dragon. Kwa hiyo tutaliangalia tunda kwa mapana, tunaangalia chanzo chake, asili yake, faida zake mwilini, pia tunaangalia namna ya kulizalisha na namna ya kulihudumia. Ndio maana leo tumekuja kuonyesha chanzo tunachotoa samadi au mbolea kwa ajili ya kuhudumia shamba letu la matunda ya dragon. Asanteni sana, niwatakie Jumamosi njema na yenye baraka.